Halo wapenzi watazamaji wa Kirua Intergrated Agro Business. Karibuni tena kwenye chaneli yetu ambayo inajihusisha na kilimo pamoja na ufugaji. Na leo mpenzi mtazamaji, tutaenda kuangalia somo ambalo linahusiana na ufugaji wa mbuzi pamoja na kondoo. Na hasa hasa katika somo hili la leo tutaenda kuangalia nini madhara ya inbreeding. Katika somo hili la leo mpenzi mtazamaji, utafahamu nini maana ya inbreeding, lakini utafahamu madhara ambayo yanatokana na inbreeding kwenye mifugo yako, lakini pia utaweza kufahamu namna gani unaweza kuzuia madhara ya inbreeding.
Anasemaje?
Basi mpenzi mtazamaji, kabla hatujaenda kwenye somo letu hili la leo, kama ni mara yako ya kwanza kuangalia chaneli hii, ni kuombe uweze kusubscribe katika chaneli hii ili uweze kuendelea kupata masomo yetu mara kwa mara pale ambapo tunayatoa katika chaneli hii.
Eh?
Lakini pia hata kama sio mara yako ya kwanza kuangalia chaneli hii na unapenda kuendelea kupata masomo yetu mara kwa mara ambayo tunayatoa katika chaneli hii, nikualike na wewe mwenyewe pia uweze kufanya hivyo kwa kuhakikisha kwamba utaweza kupata masomo yetu pale tu tutakapokuwa tumeyaweka kwenye chaneli hii. Basi mpenzi mtazamaji, bila kupoteza muda, twende moja kwa moja kwenye somo letu la leo ambalo nimesema linaenda kuangalia madhara ya inbreeding kwenye mifugo, na nimesema utaweza kuona nini maana ya inbreeding, lakini utaweza kuona madhara ambayo yanatokana na inbreeding, lakini pia utaweza kufahamu uweze kufanya vitu gani ili uweze kuzuia inbreeding katika mifugo yako au katika shamba lako la mifugo. Mpenzi mtazamaji, tunapozungumzia inbreeding tunazungumzia kitendo cha wanyama au mifugo kuzaliana, mifugo ambao wana uhusiano wa karibu sana wa vinasaba kuzaliana wenyewe kwa wenyewe.
Huyo umemwangalia mguuni ana nini? Kumwangalia anaweza ikawa ni
Mpenzi mtazamaji, unaweza usinielewe na maanisha kitu gani ninaposema mifugo ambayo ina uhusiano wa karibu wa vinasaba, na maanisha mfano baba utakuta anazaa na mtoto wake, au mama anaenda kuzaa na mtoto wake, kaka anaenda kuzaa na dada yake.
wanapigwa jiwe wale.
Hicho kitendo kinaitwa inbreeding, kwa maana kwamba hawa ni ndugu ambao wanafanana kwa kiwango kikubwa sana. Baba anapoenda kumpanda mtoto wake aliyemzaa mwenyewe, wanafanana kwa asilimia karibia 50 za vinasaba.
Wao wawili ni wa Japani. Wanatoka. Wanatoka.
Lakini pia unapokuta beberu au dume lolote la awe wa beberu au kondoo au ng'ombe akienda kumpanda mama yake, tayari uone kabisa kwamba wana uhusiano mkubwa sana wa vinasaba, karibia asilimia 50 au zaidi ya asilimia 50. Vile vile hata kaka akienda kumpanda dada yake, utakuta hawa ni ndugu wa aina moja ambao wanatokana kwa baba mmoja, wanatoka kwa mama mmoja. Na hata kama hawatoki kwa mama mmoja, lakini kwa sababu walizaliwa na baba mmoja, tayari wana ukaribu sana wa vinasaba. Kuzaa na mama yake au baba anaenda kuzaa na mtoto wake. Kwa hiyo kundi dogo, madhara ya inbreeding yanakuwepo kwa haraka sana kuliko mwenye mtu ambaye mwenye kundi kubwa. Nafikiri hapo mpaka hapo mpenzi mtazamaji, tumeweza kuelezea maana ya inbreeding na nafikiri umeweza kunielewa vizuri nikisema inbreeding namaanisha kitu gani. Sasa twende moja kwa moja tukaangalie madhara gani ambayo yanaweza kutokea kwenye inbreeding. Ni wafugaji wengi hawafahamu hiki kitu cha inbreeding.
Unakuta yeye anajua akiwa na mifugo yake akishaleta beberu pale inatosha, watazaana zaidi ya miaka 3 4, beberu ni wale wale. Yeye bila kujua kwamba kuna kitu kikubwa sana anachokikosea, yeye anaona yuko sahihi. Sasa wafugaji wengi kwa hapa Tanzania wengi hawafahamu inbreeding na madhara yake, na utakuta wanatumia mfumo huu ambao nausema kwamba beberu anakuwa au anaacha wanyama wake wanazaliana wenyewe kwa wenyewe bila kuzuia chochote kuhusiana na inbreeding. Na kwa sababu hajui atakuwa anaona yuko sahihi, lakini anakuwa anapitia changamoto nyingi tu ambazo yeye hawezi kuzijua kwamba hizi changamoto zinatokana na kutokana na sababu ya kusababisha kuruhusu mifugo yake kuzaliana wenyewe kwa wenyewe. Basi mpenzi mtazamaji, tukaangalie nini maana ya madhara ya inbreeding. Kwenye unaporuhusu mifugo yako izaliane moja kwa moja, kwanza, kitu cha kwanza unasababisha mifugo yako inafanana kwa vinasaba kwa 100%. Inasababisha kuna kukosekana ule utofauti au sijui nitumie Kiswahili gani, lakini kwa Kiingereza tunasema variability au diversity. Unapokuwa na wanyama ambao hawazaliani wenyewe kwa wenyewe, baba yule ana sifa zingine, mama yule ana sifa zingine. Kwa hiyo unapowakutanisha unasababisha watoto wanakuwa na vinasaba ambavyo vina karata tofauti tofauti, vina tabia tofauti tofauti. Kwa hiyo hata unakuta kwenye kuadapti kwao kwenye mazingira, wanaweza kuadapti kwa mazingira kwa haraka kuliko wale ambao unakuta wanafanana kwa vinasaba, kwa sababu hawana utofauti, wanafanana kwa kila kitu. Kwa hiyo kama hawa wazazi wa hawa watoto walikuwa na matatizo fulani kwenye ya aidha ya kimazingira au ya kimagonjwa au ya ukuaji, hayo matatizo yataendelea kuwepo kwa watoto wao, yanaendelea kuwepo kwa vizazi na vizazi, kwa sababu hakuna kubadilisha kizazi. Lakini pia inasababisha kupunguza fitness, physical fitness. Unakuta mbuzi wanazaliwa aidha vilema au wanazaliwa wakiwa wiki, wakiwa hawana nguvu za kutosha. Hiyo ni kwa sababu ya madhara ya inbreeding. Lakini pia utakuta mbuzi wako wanazaliwa wakiwa wadogo sana, watoto wanakuwa wadogo. Unakuta watu wengine anakuambia tunaamini kwamba mbuzi wa boa au mbuzi wa gala, savana, red Kalahari wana maumbo makubwa sana. Sasa utakuta mtu mwingine ana mbuzi anaonekana kweli ni boa, rangi ni boa, kichwa ni cha boa, masikio ni ya boa, lakini umbo lake mbona kama sio. Umbo lake linakuwa linazidi kuwa dogo, linazidi kuwa vidogo. Badala ya kuwa na super gene unakuwa na inferior gene, kwa sababu hawa umesababisha hawa mbuzi wako wamezaliana wenyewe kwa wenyewe kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo unapata madhara ya kupata mifugo yenye maumbo madogo kuliko ungeweza kuwabadilisha au ungeweza kucontrol hii inbreeding. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa kwenye uzalishaji wako, uweze kuwa na wanyama wakubwa wenye maumbo makubwa, hakikisha unazuia swala la inbreeding. Lakini pia utakuwa unapunguza kiwango cha kuzaliana, kwa sababu madhara ya inbreeding yanaweza kusababisha mortality, kwamba watoto wanazaliwa lakini hawakui, wanakufa, lakini mimba kutoka, hizo pia ni sababu pia za inbreeding zinaweza kusababisha. Lakini pia mbuzi wako utakuta wanashindwa kuadapti vizuri kwenye mazingira. Nikisema kuadapti, kuweza kukabiliana na changamoto ambazo zinatokea kwenye mazingira. Kwa hiyo unakuta ukitokea changamoto kidogo tu ya kimazingira, tayari mifugo wako wanakufa, na kama wakifa tayari unaweza kusababisha Unapunguza uwezo wa kuzaliana, unapunguza kundi lako, lakini pia usipoangalia kama ni mbegu fulani ambayo unategemea kwamba iwe mbegu yako ya kuzalisha, ile mbegu inapungua kutokana na kwamba, au inaweza ikatoweka kabisa kutokana na vifo kuwa vingi na wale wanyama kushindwa kuweza kukabiliana na changamoto za kimazingira. Lakini pia unaweza ukasababisha mbuzi wako wakachukua muda mrefu kuzaliana, kati ya mtoto mmoja na mtoto mwingine wanaweza wakachukua muda mrefu sana kwa sababu ya changamoto hii ya inbreeding. Sasa mpenzi mtazamaji, baada ya kuangalia madhara ya inbreeding, twende tukaangalie ninawezaje kuzuia inbreeding isitokee kwenye shamba langu au katika mifugo yangu. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kuwa nacho au kukifanya ni lazima uhakikishe unachagua mabeberu au madume yako ambayo utayatumia kwa ajili ya kuzalisha. Na haya madume ni lazima yasiwe na uhusiano wa vinasaba na yale majike ambayo unaenda kuzalisha. Hivyo ni vitu vya kuzingatia. Kwanza, uchague madume ambayo utayatumia kwa ajili ya kuzalisha. Lakini mbili, uhakikishe kwamba haya madume hayana vinasaba vinavyofanana na yale majike, havina vinasaba vya karibu na yale majike ambayo unaenda kuyazalisha. Hiyo ni moja. Mbili, baada ya kuzalisha kwa kutumia haya madume yako ambayo umeyachagua, watoto wa kike watakaozaliwa pale, usije ukaruhusu wale watoto wakapandwa na baba zao, kwa sababu watakapokuwa wamepandwa na baba zao tayari utakuwa umesababisha baba ana vinasaba ambavyo vinafanana na mtoto wake wa kike aliyemzaa. Ukiwazalisha hawa tayari ina uwezekano mkubwa tayari kutaweza kutokea inbreeding, kwa sababu umeruhusu wanyama ambao wana vinasaba vya karibu kuzaliana wenyewe kwa wenyewe. Kitu kingine ambacho utatakiwa kukifanya ni kuhakikisha kwamba madume yote yatakaozaliwa pale, wale watoto wa kiume watakaozaliwa pale, unawatenga na kundi ili wasije wakaweza kupanda mama zao au wasije wakapanda dada zao. Sasa kama wale madume watakaozaliwa pale, kama huwatumii kwa ajili ya kuzalisha au kwa ajili ya kwenda kuuza mbegu kwa watu wengine, ni vizuri ukawahasi mapema, lakini au ukawatenga na kundi ukawaacha wasikutane kabisa. Kwa hiyo hiyo ni njia mojawapo ya kuweza kucontrol inbreeding. Lakini pia wale majike walioko pale waweze kuwatofautisha na baba zao au na kundi pale, na wale majike watafutie madume mengine tofauti na yale yaliyoko pale, au madume mengine ambayo hayana vinasaba vya karibu na wale majike waliozaliwa pale, alafu ukawapa wale majike madume mengine hayo, wakazaliana tena kama kundi lingine. Hapo utaweza kucontrol inbreeding. Lakini pia unaweza ukafanya usikae pia na madume kwa muda mrefu. Mfano, labda nimechagua haya madume yangu nitayatumia kwa ajili ya kuzalisha, lakini nisikae nayo kwa muda wa miaka 4 5, naendelea kuzalisha hayo hayo. Mwisho wa siku unaweza ukakuta tayari ukashindwa kucontrol inbreeding. Kwa hiyo unaweza ukafanya hivi kwamba baada ya kuzalisha wale madume wamezaa kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu, watakapofikia stage ya kwamba wale watoto wao wa kike wanakaribia kupandwa, unaweza ukauza hayo madume ukanunua madume mengine ambayo pia hayana vinasaba, ukayaleta kwenye kundi lako pale, na hii itakupunguzia ule usumbufu wa kutenga makundi mbalimbali, kwamba nitatenga majike yale yaliyozaliwa pale yakakae peke yao na mama zao wakakae peke yao na wale baba zao. Ukifanya hivi kwa mfano kwamba umeweza kukaa kwamba hawa madume wamezalisha, lakini watoto wao wanapofikia karibu na kupandwa, na watoa watoto wao na watoa yale madume, naleta madume mengine mapya ambayo hayana uhusiano na wale na lile kundi lote lililoko pale. Kwa Kwa hiyo nikija pale naleta yale madume nayaweka kwenye kundi, naendelea kuzalisha kama kawaida, na hapo nitakuwa nimecontrol swala la inbreeding. Mpenzi mtazamaji, unaweza ukaona ni kitu kidogo sana au ukaona kama kuna usumbufu namna fulani kwenye kuzuia hayo madhara ya inbreeding, lakini usipozingatia utakutana na changamoto hizo ambazo nimezieleza hapo. Na ili tuweze kufanikiwa vizuri kwenye kufuga, kwa sababu tunahitaji wanyama wakubwa, tunahitaji mbegu nzuri ambayo haina hizo changamoto, ni vizuri ukahakikisha kama mfugaji unaweza kucontrol swala la inbreeding katika mifugo yako, na hapa utaweza kufanya ufugaji wako ukiwa na manufaa makubwa sana na wanyama wako wakionekana wazuri sana kuliko wafugaji wengine, kutokana na kwamba wewe umeweza kucontrol swala la inbreeding. Basi mpenzi mtazamaji, ni kushukuru sana kwa kuwa msikilivu, kwa kufuatilia somo hili la leo, na kama somo hili limekupendeza na unapenda kuendelea kupata masomo yetu mara kwa mara, hebu unaweza ukalike, ukashare na ukasubscribe pia kwenye chaneli yetu ili kuendelea kuwa mwanachama wa chaneli hii na kuweza kupata masomo yetu mbalimbali ambayo tunaendelea kuyatoa katika chaneli hii kuhusiana na kilimo pamoja na ufugaji.
Huyo umemwangalia mguuni ana nini?
Asanteni sana na karibuni tena, tutakutana wakati mwingine.
Mwangalia anaweza.